Hayo ni matatizo. Kulingana kwanza na maisha, watu wange change lifestyle. Kimimi siambii mtu achange lifestyle yake. Badilia kufikiria vitu kama hivyo. Hata afadhali ungeniambia hiyo siku ya Valentine waseme una mume wako ndani ya nyumba, kama we mama mnunulie suti siku hiyo awe kama vile leo yuko Abdalla. Mume wako amependeza, akitoka nje watu wakimwona sasa, mashallah, mume wa Nancy leo amependeza, amevaa suti mwenyewe makini, wanashikana mikono, wenda kula.
Amenunua nani?
Sasa badilia hizi chocolate, wenda wenyewe kukaa chini wale ice cream. Hapo hapo inaleta kitu,
Lakini suti si ni pesa, si
si ndio? Afadhali hiyo pesa na itakaa suti, pesa
Hata inaweza ikazaa pesa nyingine.
Unajua sijamuelewa mama.
nyingine akiwa smart.
Nani anunue suti?
Ah, suti
Si mama
Mama anunue suti. Aende dukani akwambia kwamba mume wangu siku ya Valentine akununulie suti.
akufurahishe kutengeza penzi. Si, sasa
Mwanamke kiumbe cha
ne.
haiwezekani, haiwezekani,
Mungu aliyeumba Mungu. Toba.
Kwa nini?
Valentine ya wanawake haiwezekani hata siku moja.
haiwezekani. Ah.
Nakwambia kwamba amini, nakwambia siku ya Valentine ni siku yao kupokea, lakini atoke akununulie wewe,
Kupokea, sisi ndo tunapokea.
Kwa nini basi hakuna mapenzi?
hautasikia hata siku moja, hautasikia hata siku moja.
Abdalla, hamna mapenzi. Mtoto wa kiume pia nitaka saa ingine ushaona vile shoti ya stima, umtingishe mtoto wa kiume
Ndio.
Ala, sio bana.
ajue kumbe Nancy anikumbuka wakati tukidunda tukicheza rumba, anajua mimi
Kweli.
Mama yangu
Wewe unampikia kila siku, unamfulia kila siku, hiyo
ni mume wake. Kufua
Yaani.
ishatosha.
ni vitu vya kawaida Nancy, hivyo kufua ni lazima, kwa sababu hata kama hujakuja kuolewa huko kwa Mamkondo ama Abdalla, utafua kule uliko. Leo hebu mpige surprise kidogo huu mume wako, hata kama una uwezo wa kununua suti, mlie handkerchief.
bwambie.
Mzee wangu, wajua wanaume siku hizi wengi wana handkerchief. Abdalla, unaole
Nina tu nyeupe. Si nyekundu, nyeupe.
unamletea, alafu jioni akija akute chakula kitamu, umekitia viungo kitamu kabisa, wambia nataka tukumbuke penzi letu kabla hatujazaazaa, tulikuwa tuna ule wakati wa kustarehekea mimi na wewe. Sasa leo hii nakukumbusha handkerchief hii mume wangu.